Naam, amjambo tena ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, karibu tena kwenye habari zetu katika siku ya leo. Leo tukiwa tarehe 18 kabisa, Marekani wakiwa ni alfajiri asubuhi na Afrika wakiwa tayari ni mchana wa saa 5 saa 6 na maeneo mbalimbali kote mnapotufuatilia channel ya Muteba TV. Kama ni mara ya kwanza kuingia ndani ya channel hii, uweze kusubscribe, like, comment ili habari zingine zaidi zinapozidi kuja uwe unazidi kuzipata. Lakini kwa sasa bado tunajikita na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pale ambapo machafuko ya vita bado yanaendelea, na kwa sasa vita inakuwa ni ya siasa. Sasa hivi hakusikiki silaha nyingi, hapana, silaha nyingi hazisikiki kabisa, lakini kwa sasa kunasikika habari za siasa, namna gani wa kukamata maeneo mbalimbali ya Kongo kupitia siasa. Raia sasa hivi na wao wanakuwa wanasiasa. Wazalendo ni wanasiasa, Mai Mai ni wanasiasa, na hata M23 wanatumia siasa politiki. Karibu sana kwenye habari zetu, tukiwa tunaanzia kwenye mji wa Bukavu, mji wa Bukavu ambapo bado hali ni tete, hali ni tete kabisa, jinsi FARDC hawako mle, mle mnapatikana kabisa M23, lakini wanaonekana hawana nguvu sana. M23 wanaonekana hawana nguvu sana kama walivyokuwa na nguvu pale mwanzo na kama walivyokamata Goma. Ni tofauti sana M23 ya Goma, ni tofauti sana na M23 ambayo iko Bukavu kwa leo. Ingekuwa kwamba kuna nguvu nyingi ya serikali, kwa kweli ingekuwa washawatoa maeneo yale, kwa sababu hata huyu mkurugenzi wao Colonel Nangaa hajaingia maeneo yale, kwa sababu wamekamata, lakini yeye naye hajaingia. Viongozi wote wakubwa wa M23 hawajafika maeneo yale kabisa, hawajafika. Na M23 ambao wako pale wanaonekana hawana nguvu sana kivile. Na habari ambazo zipo kabisa sasa hivi ambazo tunataka tuwaletee ni kwamba wameshindwa kuingia kwenye mji wa Uvira. Wameshindwa kuingia kwenye mji wa Uvira. Mji wa Uvira umekuwa ni nguzo, ni kikwazo kikubwa sana kwa M23, kwa sababu wao walikuwa wanajua wakikamata kabisa kapitale au mji mkuu kabisa ambao ni Bukavu, kule kote tutakao kupitia. Hata ukiangalia vikao kabisa ambavyo M23 walikuwa wanafanya pale Bukavu, walikuwa wanasema sisi tulishakamata hapa, kule kote ni kupitia pitia tu, hakuna shida, sisi kule kote ni kupitia pitia tu. Lakini hiyo kauli ilikuja kuonekana kwamba ni kali sana. Imechoma watu wengi, imechoma hata wazalendo na Mai Mai, lakini wameweza kufunga njia Mai Mai pamoja na wazalendo wameweza kufunga njia kubwa yote ambayo inatoka Bukavu kwenda Uvira. Wamesogea kabisa karibu na Bukavu. Ya si kwamba wanasemea tu pale Uvira, hapana, wamesogea kabisa karibu na Bukavu, manake njia zote pale zimefungwa kabisa. Habari za FARDC hakuna pale, habari za FARDC hakuna pale. Yaani sasa hivi ni wanajeshi kabisa kutoka Burundi pamoja na wazalendo pamoja na Mai Mai kutoka Fizi ndio ambao wanasimama maeneo yote ya vita. Kwa hiyo wameweza kufunga njia yote ya kuingia na Uvira. Sasa M23 wameweza kutafuta njia zote za kuingia pale. Wao hawashambulii, hawajashambulia kabisa tangu wakamate Bukavu, hawajashambulia kwamba wapigane waingie Uvira, bali wao walitaka kuingia Uvira kwa njia tu ya kawaida, kwa sababu wanajua kule kote hakuna kitu, kufuatana na kawaida yao walivyokuwa wanazungumza, hakuna kitu kule mbele. Wazalendo ni raia, Mai Mai ni raia, hakuna jeshi pale, na FARDC wao wakiwaona tu wanakimbia. Sasa hivi wazalendo wamegeuza mbinu zao, wakiona FARDC wanapiga, yani pale tu Uvira hawataki kuona hata FARDC au mwanajeshi yoyote wa serikali, kwa sababu wote sasa hivi hawaamini tena kama FARDC kabisa ni wao au ni M23. Lakini kuna habari zingine ambazo tayari zipo ambazo zimetufikia katika siku ya leo au katika asubuhi hii ya leo, kwa wale ambao wanaoishi Marekani ni kwamba FARDC hawapo maeneo yale yote ya vita, kwa sababu Bukavu wanapigwa na Uvira pia wanapigwa. Wanashindwa sasa namna gani ya kukimbilia pale Uvira ili wapande meli wakimbie. Wazalendo wameweza kuweka nguvu kubwa pale, hawataki kuona watu wengine. Sasa mbinu mpya ambayo M23 wanatumikisha kwa sasa, au ambazo wana siasa kuu ambayo wanaitumikisha kwa sasa hivi, kwa habari ambazo zimetukuta, wamevaa mavazi ya FARDC. Unajua FARDC waliacha mavazi mengi sana pale Bukavu, waliacha mavazi mengi pale nani Goma. Sasa hawa wanachukua yale mavazi na hizi magari za FARDC, wanajifanya ni FARDC, wanakimbia vita, wanatoka kwenye uwanja wa vita ili waingie wakamate tu Uvira. Uvira ni mji ambao umekuja kuwa mgumu sana kwa M23 kupigana, manake wao hawapigani maeneo yale, hakuna risasi ambayo inapigika, bali wao wanataka waingie Uvira kwa siasa. Sasa habari zimetufikia ni ya kwamba wao wamevaa manguo gwanda zote za FARDC, magari za FARDC, bendera zote vile vile, kisha wamejifanya na FARDC ili waingie kwenye mji wa Bukavu, kwa sababu kwenye mji wa Uvira, Uvira imeshindikana kuingia. Uvira wameona kuna nguvu kubwa sana pale, Mai Mai wamejaa na wanawajua vizuri pia, na wazalendo wengine kutoka Uvira wanajulikana vizuri. Sasa wanaona wakipigana kwa kweli wanaweza wakashindwa tu, watapigwa maeneo yale, kwa sababu wale watu wamejipanga vizuri sana, awali rushwa kama FARDC walivyokuwa wanafanya, na hawafanyi na hawasikii mtu, bali wanajisikia wao wao tu. Kwa hiyo hao wazalendo kutoka Uvira na Mai Mai wameweza kuungana pale, wameweka kikosi kikubwa ambacho ni kizuri sana, na M23 wameshindwa kabisa kuingia pale. Kwa hiyo wanaanza kufanya, wanaingia kwa nje kama vile ni FARDC wanakuja kuwasaidia, lakini sio FARDC ambao wanakuja kuwasaidia pale. Wazalendo washagundua hiyo, wakiona gari yoyote tu inayoingia maeneo yale ambayo ina bendera ya Kongo, sijui wanajeshi wanajifanya ni wanajeshi, wanawapiga, wanawashambulia. Sasa hivi hali ni ngumu kwa kuingia kwenye mji wa Uvira. Miji yote ambayo walikuwa wanakamata kamata ovyo ovyo sasa hivi haiko vile, kuanzia Uvira, maeneo mengine yote sijui wanaita Makobola kule kote, hakuna njia ya M23 kuingia kwenye mji wa Uvira. Sasa na kitu kingine, wanakuwa wanapitia njia sasa zingine za poripori, wanapanda milima milima. Lengo lao kubwa wanataka wafike kabisa Minembwe. Sasa ukifika Minembwe pale kutakuwa ni nguvu kubwa, lakini sasa njia sasa ya kupita pale imeweza kushindikana, na imeweza kuonekana kwamba M23 pale hawana nguvu ya kupiga Maimai maeneo yale. Kama vile channel ya Muteba TV tutakushushia habari zote. Endapo mambo yatabadilika kwenye uwanja wa vita tutakuja kuambia, lakini kwa sasa hakuna risasi ngumu au risasi kali sana ambalo linatetea kuingia Uvira. Hiyo nguvu haipo kwa M23 kwa sababu wazalendo kwa kweli wamejipanga. Lakini tunavyoongea hapa, kikosi kingine cha Maimai kimejipanga kabisa kuvamia Bukavu, kwa sababu imekuja kuonekana Bukavu hakuna nguvu kubwa sana ya M23, na watapigana mle mle mjini. Watapigana mle mle mjini. Raia wameweza kutoa, wameweza kuambia kwamba ikaeni mnyumba, watu wasitoke nje, kaeni ndani, kwa sababu vita ambayo inakwenda kutoka pale Bukavu itakuwa ni vita kali sana, kufuatana na taarifa zetu tulizozipata hapa kwenye studio zetu za Muteba TV. Lakini kama ni mara ya kwanza kuingia, uweze kusubscribe, like, comment au kusabone kwa lugha ya Kifaransa. Kwa hiyo tunaendelea na habari hii kwa makini sana, kwa sababu tuliwaambia tunafuatilia hali ya vita hii mwanzo mwisho, ili umma waweze kujua. Habari nyingi sana zimeweza kusambaa kwenye mitandao ya TikTok, mitandao mingi sana, magroup, mambo za uongo zinatembea sana, lakini tukaona hapana, inabidi channel ya Muteba TV tufanye nini? Tuweke kambi, tuweke kambi Goma, Bukavu, Uvira, Baraka, Fizi, kuendelea mpaka kule kote. Muteba TV inafanya kazi ya kuwapa taarifa kamili kabisa kwenye uwanja wa vita, kwa kila ambacho kinaendelea. Sasa imekuja kuonekana tu ni vigumu wazalendo wachia njia.
Imekuja kuonekana ni vigumu Maimai kuachia njia, lakini vita muda sio mrefu itakwenda kuwaka pale kwenye mji wa Bukavu, kwa vile Maimai tayari wako maeneo yale. Lakini siasa zingine zinatembea kwamba wakamate Yakutumba mateka, habari ambazo zipo kabisa zimetukuta kwenye studio za Muteba TV, na sisi tukaona sio mbaya kusema kushare na wadau wetu ambao wanatufuatilia kwenye vyombo vya habari hivi vya Muteba TV, kwamba wamkamate mateka, lakini hiyo ni vigumu sana. Hawezi wakashika Yakutumba mateka, ni mtu ambaye ni wa ajabu sana, ni vigumu sana. Kwa hiyo vita itakwenda kuwaka kubwa upya kwenye mji wa Bukavu, huku wakiwa wanalenga kukamata mji wa Bukavu Maimai, na tunavyoona wanaweza wakashika kabisa, kwa sababu wana nguvu kubwa sana, wamejikusanya, wapo vizuri. Kwa hiyo mahali ambapo M23 wanapatikana sana ni kwenye ofisi zote za serikali maeneo yale, na nafikiri vita itakuwa tu mle mle mjini, kwa sababu kauli ambazo FARDC wanatumikisha kwa sasa, wanasema hatuwezi kupigana kwenye mji kwa sababu ya raia, hatuwezi kubombea kwa sababu ya raia. Vita zinapigwaka tu mjini, wanapiga maeneo yoyote ile wanapigaka, raia wakikaa mnyumba tu hakuna atakayeathirika hata saa moja, wote watakaa ndani na vita itakuwa inadindima nje. Kwa hiyo msimamo wa Maimai pamoja na wazalendo ni kwenda kugomboa mji wa Bukavu, kwa sababu mji wa Bukavu hawezi wakaacha. Yani wao wanataka wakamate mji wa Bukavu kwa sababu Sud Kivu yote iwe uhuru. Kama watawasukuma waende waikalie Bukavu huko ya nani, waende wakae kule Goma. Malengo ya Maimai pamoja na wazalendo ni kudhibiti tu Sud Kivu nzima. Hawataki nani na hawataki kabisa M23 Sud Kivu. Kama wataka waikae, waende waikae Goma, lakini kwa mkoa wa Sud Kivu Maimai pamoja na wazalendo wa mle kabisa wanakataa. Kwa hiyo wao wanapiga wote, wazalendo wanapiga FARDC wanapiga kwa sababu hawaamini tena FARDC, kwa sababu tayari M23 wameshajigeuza ni FARDC. Wanajifanya wanakimbia vita kwenye uwanja wa vita, wanajifanya kama vile ni FARDC wamekimbia, ili waje tu pale Uvira ili wajipange pange mle, tuseme tunakamata Uvira. So watu wanasema muwe makini pale kwenye mji wa Uvira kwa sababu M23. Wakasema tena kuna mbinu nyingi sana ambazo M23 sasa hivi wanatumia. Wengine wanavaa manguo za watu wa Msalaba Mwekundu ambao wanaitwa Croix Rouge kwa lugha nyingine, Croix Rouge. Sasa wanataka waingie kama vile Croix Rouge, wale watu wote wakija pale, channel ya Muteba TV inawaambia ndivyo mbinu ambazo wanafanya M23, wanakuja kama vile watu wenye Msalaba Mwekundu kuja kuokoa maiti na nini, au Croix Rouge. Hizo ni njia zote ambazo adui anatumikisha. Kwa sasa hivi adui anatumikisha njia mbili kubwa ambayo kuingia kama vile FARDC kuja kusaidia wazalendo, na wanaingia kama vile wanakimbia vita, wengine wanaingia kama vile ni wa Croix Rouge au watu wa Msalaba Mwekundu. Sasa zile njia zote Maimai wameshagundua, kwa hiyo wanawapiga wakiona hiyo Msalaba Mwekundu, yani hawataki msaada. Kwa hiyo mji wa Uvira umekuja kuonekana nguzo kubwa sana na kikwazo kikubwa sana kwa M23 kuweza kukamata mji na kukamata ule mji, na itakuja kuwa vigumu sana kwa mji ule kushikwa. Itakuwa vigumu sana kwa sababu nguvu ambazo ziko pale haziko nguvu za kawaida, haziko nguvu za kawaida. Haziko nguvu za kawaida kwa sababu mpaka sasa hakuna masasi inayopigwa. Sasa hivi kuna kwenda vita ya kisiasa, vita ya kisiasa. Tutoke hapo tuelekee tarafani Fizi, tarafani Fizi pale ambapo hali ya machafuko pia inazidi kushuhudiwa pale Minembwe. Hali ni mbaya sana pale Minembwe, pale ambapo kabisa pale jeshi la serikali wanapigana na M23 ambao wako maeneo yale. Wanapigana kabisa, vita inadindima, vita inawaka maeneo yale kabisa. Lakini huku FARDC wa bado wanadhibiti uwanja wa ndege wa pale. Uwanja huu wa ndege unatafutwa sana, unatafutwa sana na M23 kwa sababu itakuja kuwa ni muhimu, ndio uwanja pekee ambao umebaki tu maeneo ya Sud Kivu na Nord Kivu. Hakuna uwanja mwingine wa ndege ambao unaweza ukaokoa au ukaleta vifaa kutoka mahali mbalimbali. Sasa wanapiganisha sana habari hii, lakini habari nyingine ambazo zinashangaza ni hawa M23 wanakuwa wanashika mapicha na raia kwenye mji wa Bukavu, raia wakiwa wanafurahi sana. Lakini unajua kwenye furaha pia kuna kuwaga Machozi. Kwenye furaha kunakuwa machozi sana sana. Kwenye furaha pia kunakuwa machozi. Imekuja kuonekana raia wengi sana wanafurahia kushika picha na wanajeshi wa M23 wakiwa wanasherehekea, lakini pia mkumbuke au ni maadui. Adui yoyote akisha kuingilia utacheka naye, utakula naye, lakini mwishoni atakufanyia vingine. Lakini kama channel ya Muteba TV imeweza kuona hizo habari na wameweza kututumia kama mnavyoona hapa, mabinti zetu, vijana wetu au vijana wa watu wengine wanashika picha na hawa watu kwenye uwanja wa vita. Kwa upande wao wengine wanafurahi na wengine wana huzuni, lakini habari zingine ambazo zimetukuta Goma, raia wanahangaika pale, raia kweli wanahangaika, eh? Hakuna chakula Goma. Goma hakuna chakula kabisa, japokuwa hakuna vita tena pale, hakuna mapigano, lakini raia wako wanaishi vibaya sana, hawatoki nje ya Goma na kuna wengine hawaingii maeneo yale ya Goma, lakini wengi wanaishia tu ni ndani, ni ndani, yaani kila kijiji ambako huko harusiki kutoka maeneo yale. Sasa wameweza kutuma message zao, wanasema wagombolewe maeneo yale, serikali ifanye kazi yake, kwa sababu kuna watu watakufa pale na njaa, chakula hakiingii, ndege hazishuki na wala magari haingii, hata ya kutoka popote, hakuna chakula. Kwa hiyo serikali, raia wanalia maeneo yale wakiwa wanasema hawana chakula kabisa, japokuwa maji yapo, kila kitu kipo, lakini chakula hakuna, mzunguko wa pesa hakuna, bank au benki hazitumiki. Kwa hiyo wanahangaika sana na habari hizi za vita, kwa sababu pesa hakuna kwenye benki na pesa zimeisha, pesa zimeisha. Raia kwa kweli wataweza wakakufa pale, kwa sababu wanahangaika sana raia wa Goma. Kama channel ya Muteba TV, TV zote huwa zinaongea mambo ya ukweli, kwa sababu serikali ifanye aina yote, na hata kama wale M23 ambao wamedhibiti mji wa Goma wajaribu kuangalia raia, wajaribu kuangalia raia jinsi wanavyohangaika na wanaweza wakakufa na njaa maeneo yale. Kwa hiyo kama FARDC hawako pale na wazalendo wale ambao wameshika ule mji wa Goma, waangalie habari za raia, angalieni habari za raia, kwa sababu raia mmeshika maeneo yale kwa sababu ya raia, hamwezi mkaongoza mji bila raia. Angalieni raia kabisa, M23 nyinyi ambao mko pale, raia wanahangaika, wengi wengi wanatuandikia, wanasema waokolewe kwa sababu ya chakula hakuna. Kwa hiyo kama channel ya Muteba TV tutazidi kuwapa habari ya tutazidi kuwapa habari moto moto, uzidi kutufuatilia channel ya Muteba TV, usikose kusubscribe, like, comment. Tutakutana tena jioni ya leo. Chao.